Kabisa kati ya Pato Ranking and Diamond Platnumz Kolokolo inachezea Radio Jambo. Karibu sana kwenye kipindi kama ndio nawasha radio sasa hivi. Silas Aimo Jako Yugi, umeona ututole picha receipt ya Ruga kama ana iPatch yake. Anyway, thank you very much for tuning in. Na Fright kwa pamoja, mimi ni Masawe. And right now nasema asante sana. Dakika zimesalia kidogo sana, tunatoa shilingi 3,000 kwa hisani ya kujibu swali tu rahisi kwako wewe. Na swali ambalo nimeuliza, okay, ni kitu gani hiki kinashika sakafu lakini hakichafuki kabisa? Kawira ndio mgeni wetu wa siku. Wacha tuone kama anaweza kujibu. Huwezi jua, unaweza chomoka na 3000, and by the way it's free. Yeah?
Okay.
It's free to send this text. So Kawira, you can actually text. Jibu ni alafu utume, ama ujibu swali alafu utume message.
Watu wataibia.
25140. Yeah, ni kitu gani hiki kinashika sakafu lakini kamwe hakichafuki? Sawa eh? Nipe jibu lako sawa kwa 25140. Alafu baadaye kidogo nitakuwa nakusukumia shilingi 3,000 kabla ya kumaliza kipindi. Lakini ndio naasha radio sasa hivi, nasema asante sana. Niko naye Kawira. Kawira ni mwigizaji wa sanaa, msanii wa Kawira, karibu sana.
Asante.
Wewe ni mwigizaji wa sanaa, sio eh?
Yes.
Na umekuwa na ufuasi mkubwa sana katika kazi yako, okay?
Nashukuru.
Na kipindi hiki tunafurahi sana kukuhoji katika Ilikuaje. Pengine kidogo tu ukikumbusha mashabiki, ukisalimiana kidogo, nikupatie fursa hii.
Habari zenu. Kwa kawaida mimi naitwa Kawira na nimetoka Meru, but currently niko hapa Nairobi nina asu.
Okay.
Yes, nilikuwa kwa kipindi ya Papa Shirandula like 14 for 14 years. But currently niko Vioja Mahakamani KBC.
Na ulikuwa unatumia jina la Kawira kwa Papa Shirandula na jina likakwama, watu wakasahau jina lako kamili, which is
Yes. But likakwama. Which is Joy Karambu.
where? So how does it feel, by the way? Kuna wakati unasahau jina lako, that your Joy, your Karambu,
No, ilibidi nizoee.
ulibidi uzoe Kawira?
So places nyingi watu fikiria naitwa Joy Kawira and nika accept.
Okay.
Yes.
Okay. Tuliweza kuona katika mitandao ya kijamii that uliweza kusplit na mme wako. What happened? Ilikuwaje? Maanake ndilo swali ambalo nimesema unakuja, maswali ambayo yanakuja top. Masawe, ni kitu gani kilimfanya katengana na mme wake baada ya kuishi kwa muda wa miaka 7 kama sijakosea?
Sita.
Miaka 6.
Kuna time huwa unavumilia mambo mengi sana and then unaona it is not worth it. Unaweka tu virago vyako hapa kwa makwapa unaenda. Yes. Actually hakuna kitu majorly naweza sema ndio hii ndio hii, mambo ni mengi.
Okay.
Yeah.
Yani accumulation of so many things ambavyo uliweza kuvumilia kutoka
Yes. Nilivumilia muda mrefu sana juu haya ni mambo yalianza kutoka kwa ground ya wedding. Yeah, though that is when niliona nilichodhani ndicho sicho.
We ulichodhani ndicho sicho.
But sasa singetoka immediately sababu nilidhani mambo yatabadilika, na pia nikafikiria ni mimi niko paranoid juu sikuwa nimezoea, because you see nimegrow bila baba.
Why?
I lost my dad at the age of 4 years and then I don't have sisi ni watatu, mimi ndio last born.
Okay. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia? Okay. Okay.
We are three girls and then I didn't have a dad, I didn't have a brother. So nikafikiria maybe na overreact sababu sijagrow na wanaume, you see.
Father figure, yeah.
Nikasema nivumilie mwaka wa kwanza, wa pili,
Ulimwambia mama?
singesema.
Okay.
Lazima uweke picha ya hiyo ya couple goals, lazima uiweke.
Perfect family. Yeah.
Then pia unaangalia pia tena mambo ya kanisa.
Alafu pia wewe pressure yako kwa social media, mafans.
Mimi kwanza, let me tell you, kanisa ndio inapoteza watu.
Really?
Kanisa, yes, kwa sababu unafikiria sasa umekuwa ukiitwa na watu unawaunganisha ndoa zao.
How?
By the way, we were really counseling other people, tunawa cancel na yako inazama.
Kama couple?
Ilikuwa very very hard Kuweka hiyo sura. Then maybe kuna rango zimekuwa nazo hapo asubuhi, lakini jioni you're supposed to go for a kesha. Lazima usimame hapo mbele ya watu uambie marriage works. So to me, hata kama mimi ni msanii, usanii sikuitaka kwa nyumba, niendelee kuact, kuact, kuact. So nikamaliza acting ya hiyo place for 6 years.
Okay. So let me ask you, kipindi hiki kwamba unatumikia kanisa, unamtumikia Mwenyezi Mungu, unakwenda kanisani na unatakiwa rather yani inakulazimu uweze ku cancel, okay?
Yes. Yes.
Watu wengine katika kanisa, ushauri vijana wenzako ambao wamekuwa katika ndoa kipindi hiki, okay, kanisani, okay, ina maana kwamba kulikuwa hakuna ya mzee wa kanisa, hakuna washauri ambao pia unaweza kwenda pengine kuwalilia, okay, kabla wewe mwenyewe pia kuchukua nafasi hii na kwenda kushauri wanandoa ambao pengine wana matatizo katika ndoa zao.
Yes. What happened? Sikutaka mtu ajue napitia mambo magani.
Why?
I didn't want.
Kwa nini? Sababu kuu?
Sababu hata siwezi kuambia. Kwa sababu right now where I stand, najiulizanga was it really worth it? Sababu kama ni the body of Christ, iko sawa ikiwa peke yake, sio mimi nasaidia the body of Christ. Unaona? Yes. Sababu ukisema ati uko hapo ndio the body of Christ isiaibike, saizi nimekuwa nje for 2 years 4 months na the body of Christ iko sawa. So I wish I came out earlier. Yeah, I really wish.
Ndio kitu moja unajuta sana.
Juu saizi niko na peace, peace ingine hata siwezi kuexplainia. Yes, I am very peaceful. Juu saizi hata mtu akikuja niulize advice, huwa namwambia vile kulivyo.
Okay.
Namwambia mambo yanaweza badilika. Mtacheka saa hii, lakini maybe mambo yatabadilika. So wewe enda, kama umeamua kuingia kwa hili jambo, weka thick skin kubwa sana. In case yaharibike, utoke.
Okay. Biggest red flag ni gani iwapo kwamba kuna kijana anakusikiliza kipindi hiki na wewe ni kielelezo chake, unaweza kusemaje?
Saa hizi naweza sema ukiona mtu ni mzuri sana. Extremely. Yani mtu tu ni mafuta. Ulimi yake ni tamu.
Anateleza.
Ulimi ni tamu. Ha.
For how long though?
Ha.
Eh?
Wacha nikwambie wanaweza fake hata for 4 years.
Okay, really?
Yes.
Okay.
Wanaweza. Na mimi wacha nikwambie.
Kama mnaishi kwa nyumba moja.
Kitu ile kubwa ilinipoteza mimi, mine nitasema kujihusu. I did a holy matrimony. Yani holy ya ukweli. So I did hata sikwenda kulala huko siku hizi zingine kabla ya ndoa, and I wish I did that.
Kanisani. Wow.
I wish I did that.
Unasema ulikuwa bikra?
Yes, I was.
Wow.
I did. Yani umewaiona hey.
True love waits, yani ndio hii hapa.
Hey.
Karne ya leo ngumu sana hakika.
Ay.
Yeah, so
Yani ni ile utaki kwenda kwa kijana hata kwenda kuona hata sufuria zake zinakaaje.
ukuwahi kwenda kwake?
Nilikuwa naenda lakini naweza sema nilienda mara mbili na lazima kulikuwa na company.
Auendi peke yako?
Hapana, unaenda peke yako aje na umeokoka wewe?
Okay.
Hey. So I wish.
So did you guys kiss before marriage?
No.
Nothing.
Why?
Okay.
Why are you touching?
Okay.
Yes. But let me tell you, hey. Hey.
Yeah.
Yes.
True love waits. You did it.
Let me tell you, mimi nilikuwa kwa hiyo ndoa peke yangu.
What do you mean?
Yeah.
Aje?
Unajua unaweza kuwa kwa kikitu na uko peke yako. Yaani wewe unafikiria uko hapo, mimi nilikuwa hapo for happily ever after. I think nilikuwa nimewatch cartoon nyingi sana. Kwenda hapo nikakuja kujua, hey, yenyewe nilivumilia.
Unasema kwa ndoa umeolewa ndio, lakini uko peke yako.
Yeah. Unaweza kuwa kwa ndoa na uko peke yako. By the way, hata siko ashamed kusema hivyo.
Lonely or alone?
Vitu viwili tofauti.
Unaweza kuwa uko single married.
In this case, expound.
For example, you really want things to work. You really want to share your ideas, but unajiongelesha because you're there to be seen and not to be heard. Ideas ni zako, utaenda kusema huko kwenu Meru. Usilete ideas hapa.
And you didn't share with anyone. Hakuna mtu kanisani, mama nyumbani.
No, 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 no. No, no, no. Nakwambia hata nyumbani sikusema.
Ulienda
Hata because before niende officially, because I went fast for 8 months, alafu nikarudi 11 months.
ulitafutwa, alikukujia? Okay.
Then sasa nikaenda officially 2 years now. Nimekaa nje 2 years and months. But before hiyo nilikuwa naenda 3 days, 2 days, hivyo. Naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi.
Na nini kinakutoa nyumbani kwako dadangu? Nini kitu gani hiki? Maanake kama ushaweka wazi basi ni kila kitu kiwekwe wazi.
Kuna mambo mengine huwezi explain kwa sababu unaona hapa hakuna jeli. Mimi na expect, na naomba kukosolewa kwa wale wako kwa marriage, na expect mgel na mtu. Na si expect ati mgel forever sababu hata wewe na mzazi wako mnakosana. Lakini si expect kuwa tugel completely. Unaona? Hakuna kugel hata siku moja. Munaishingi tu na makelele. Ay, yes.
Ili kuchukua muda gani ku date kabla ku Okay, in these 2 years were you gelling?
2 years. Sina kwambia mdomo ni mafuta dadangu. Mafuta.
Eh? Eh?
Ndio mimi naambia watu especially wenye mna date saa hii. Wenye mko lucky mna date. Unaona? Ninawaomba kasirisha huyo jamaa, uone anakasirikaje.
Yes.
Kuna wenye wanakasirika wana vibrate. Anakasirika kabisa huyu unaona ukienda hapo atakurusha huko kwa bahari.
Was yours vibrating?
Alikuwa na jam sana.
Okay.
Sasa na unaona pia mimi siku za kwanza kwanza before I gave birth, I won't lie to you.
Wow.
Before I gave birth,
Baby girl, baby boy.
twins. Yeah, mine were triplets.
Wow. Double blessing.
I had triplets.
Wow, triple blessing.
Yes, then I lost one.
Oh.
Actually, I had lost a pregnancy. Then I had triplets.
Oh dear.
I lost one. Then I was left with two, boy and a girl.
Two. Oh, sweet.
Yeah, they are 4 years now.
Fraternal twins. Wow.
Yes. Now before nipate watoto. Mi yenyewe ulikuwa unaniita hii na kuita hii.
Aje?
Unaniita hii na kuita hii.
Oh, okay.
Unaniita hii unakuita hii. Yeah.
Tusi kwa tusi. Hii ni kabla unazungumzia wewe na yeye baba watoto wako.
So when I became paged, I decided to calm down.
Huwezi shindana na mwanamme.
Hapana, siwezi.
Okay.
Juu kuna vile utashindana na yeye, of course, mimi ni Meru, obvious nitashinda hii kesi. So tukifika kilele obvious utanipiga juu I am the winner. So maybe nitakuta umenislap.
Umesema tukifika wapi?
Kilele.
Wewe ndio winner.
Let me tell you, vitu zingine watu tunafundishwa ni theory. Ikifika practically uwezangi kunyamaza. Mimi naye sikuwa na nyamaza. But watoto walini humble vibaya sana juu saa hiyo sasa sikuwa naongea.
Kosa lako katika ndoa hii ilikuwa ni lipi?
Ku take time kutoka. I took a lot of time.
Wow.
Yes, I took a lot of time. Actually ningeulizwa ningetoka the same day.
The day mlikuwa mnafanya harusi.
Yes, 22nd November 2014, hiyo ndio siku ningetoka.
What is this you saw harusini kwako that you never shared with any soul?
Actually, it is not something unaweza share because it's a book. It is a book. Ni series of, yani hii hata ni seasons and seasons.
Events.
Yeah.
So why did you get married?
I got married for love, I thought, but I was alone.
Do you believe he loved you?
Sorry?
Do you believe he loved you?
I don't think so. Because if he did, hangekuwa vile alikuwa. Actually, to begin with, angekuwa ananipenda, angeniambia ukweli. Unaona? Aniambia kuko hivi na hivi.
Kulikuwa na siri nyingi kwa ndoa.
Zenye nimejua sahi after nimetoka.
Alikuwa na familia nyingine pengine?
No, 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 no. Actually, sijai mpata na unfaithfulness.
Okay.
But the things you're doing, my sister,
Unasema mwanamke anaficha mengi sana.
Ni mengi. Ni mengi. Lakini wacha nikwambie, yeye pia akiulizwa atasema ni mimi na mimi nitasema. So nasema a failed marriage ina contributiwa na watu wawili. But mimi I did my best kabisa.
Why you contradicting yourself?
Kama ni hizo vitu za kama ni hizo vitu za Pastor Kathy za sijui you submit, I submitted. Hata kama ni hiyo kuongea, yenyewe inafikanga mahali unasema acha uongee pia.
Sauti yako isikike.
So the reason nilienda public after 2 years ni niliona ni poa watu wajue siko hapo. Ni vizuri ndio kama kuna yule anamtaka amchukue.
Okay.
Unaona?
Sasa hivi mna watoto.
Yes.
Are you guys co-parenting?
No.
Kwamba hataki au hujampatia nafasi ya kuona watoto wake?
He's not interested.
So basically you'll call him a deadbeat?
Not really. But right now, no.
Ana support watoto wake? Okay.
Yeah. And right now, siko ready.
Mara mwisho uliona watoto wake ni lini?
Kitambo kidogo. And we are okay with it for reasons zenye hatuwezi explain sahi. Yes. It is safer for them right now.
It's not. Oh really?
Yeah.
Was he violent?
Kwangu, yes.
I'm so sorry.
Yeah, he was.
Yeah. The first time he did it, ulifanyaje?
I did nothing. Let me tell you. And I am still doing my research. I really want to know kama love ni uchawi. Kwa sababu
Kawira.
because
Yeah.
before I got married, nilikuwa nasema mtu akinipointi tu hivi, nabeba mizigo naenda nyumbani.
Yeah. Yeah.
Let me tell you, sikupointiwa hivi, nilipigwa mpaka mateke.
My God.
There's a time, let me tell you, there's a time I was working for Media Max. There's a time nilipigiwa hapo Media Max. Hapo kwa stairs, hapo kwa lift.
No. Kazini? Never.
Hapo kwa lift. Because I had disappeared for 2 days.
Ulienda wapi na wewe?
Nilienda kwa mamangu.
Why didn't you say? Why?
Sikumwambia. Sikumwambia nimeenda. I told her ako job. Sikulala hapo siku zote mbili. Siku moja niligawanisha. So siku moja nikaenda kwa my spiritual mom, siku ingine my spiritual mom nilimwambia ukweli.
Okay.
The other day nikaenda kwa mamangu. Huwezi enda siku zote juu atajua kuna shida kubwa.
Okay.
So yes, kwa hivyo.
So amekuja kazini anakuuliza ulikuwa umelala wapi?
Hata si ulikuwa umelala wapi, unataka nirudi. Haujarekebisha chenye tumesema. Ndio nikapigiwa mateke hapo. Na hey, let me tell you, na nikarudi kwa studio na nikaendelea na kipindi, ilikuwa ya usiku. Na nikaendelea na kipindi like nothing happened. And then after kusign out, I didn't go home again. Nikaenda nikalala mahali pengine.
Hakuna mtu aliona kwa ofisi?
Kuna soja alikuwa hapo na alinyamaza tu huyo soja. Hakufanya anything.
Okay. Wewe ni mwanamke ambaye uko very enlightened na uko katika pia mitandao ya, I mean, mitandao ya kijamii ndio uko katika vyombo vya habari. Kitu kimoja ambacho tunazungumzia kwanza, mwanamke ambaye yuko kwa mstari wa mbele mara kwa mara huwa anasema kwamba usinyamaze wakati ambapo unapata vita dhidi ya jinsia. Okay? Domestic violence. Yaani zungumza, nenda ukaripoti, mwambie mtu aliye karibu nawe ili uweze kupata usaidizi.
In this case, mbona ulinyamaza?
I didn't see the need. Hakukuwa na need cause unaona upigwe uawe. Mimi nafikiria zenye watu wanasema ni zenye wako almost kuuawa. So hii ni slap unapigwa, alafu inatwistiwa, inatwistiwa, unaambiwa ati ni wewe umefanya nikupige, oh nakupiga juu ya kukupenda, oh sijui nini.
Gaslighting you.
Kumbe ni narcissist bana. Kikitu kinazungushwa, okay, you end up saying sorry. Then mnakaa kama miezi 2, hakuna kuslapiwa. He, siku hiyo ingine kama if you're called for a gig somewhere, unaona kishida kimetokea from nowhere.
So hata huwezi kwenda kufanya kazi.
Mara nyingi sikuwa naenda. Mara nyingi sikuwa naenda.
Kwa miaka 7 katika ndoa hii, alikupiga mara ngapi?
Siwezi hesabu, lakini si ati zilikuwa severe. Let me tell you, unapigwa ndio kusikue na evidence. Juu tuseme for example umenigonga teke kwa bam, hakuna mtu atajua uligongwa teke. Unaona uslapiwi mahali kutakuwa na black eye. Huyu mtu ni mwerevu, atakupiga mahali hauna evidence. And then anakuambia uzuri ni kwamba hata even if you say, hakuna mtu ataamini. Na ni ukweli, ni kwa sababu anajua ulimi yake ni tamu.
Why?
Ulimi ni tamu, hata akija saa hii mtasema ni mimi niko na makosa. Mtasema yenyewe yako kademu ndiko kalishindwa na hiyo ndoa, hata vile kanaka hivyo. Juu amekufanya ulimi yake ni tamu. Hey, ulimi naye aliblessiwa naye. Hii. Ulimi mtu wangu.
Convincing.
Na ndio namuombea apate mwingine, ndio huyo mwingine ajue, ajui.
Alishawahi kuomba msamaha? You know, being violent to you, being abused, I mean, emotionally abusing you as well.
Yes. Yes. Atalia hata machozi.
Oh.
Yeah, atalia. Oh. Drama, drama. Yeah. Atalia.
So what broke the camel's back? Kasema enough, I can't do this anymore.
No, hapa niliona I now have kids. Hao watoi wana grow. Hii ni environment gani surely? Ni environment ya aina gani? Sababu wakati nilipata ujauzito, he stopped beating me.
I hope, oh, thank God.
Hakuwahi. And but maneno yenye tu unasema, and then pressure yangu ilikuwa juu, ilikuwa 250 hivyo. Hivyo sasa. But maneno yenye unaambiwa unashindwa, did you make a mistake to, yani what did you do?
Tension.
What did you do? Then watoi nao wakakuja na complications. Tumeishi OC for a very long time, wamekaa ICU 2 months.
What happened?
Then they were born prematurely. Walizaliwa at 7 months because wali notice mtoto amekufa mmoja.
Moja.
So ikabidi wasaidia hao wengine. Then the pressure was very very high. So singeendelea na hiyo pressure. So ikabidi watoe, then waweke NICU for 2 months.
Incubators.
Then bill ikaenda juu sana, it was 5.3. We didn't have a cover, we didn't have anything, there were no savings, no nothing.
What?
So tukakaa another month, we raised funds, well wishers wakanini, then we managed to get money, then tukalipa, and then we were out.
Was he supportive kipindi hiki watoto wenyu umejifungua mapema, uko na high blood pressure, watoto wamekuja na complications? Je, alikuwa supportive?
Supportive in terms of?
Just emotionally being there. Yeah?
Yeah, you can be there, but you are surrounding me with negative energy. Mimi husema afadhali hata unipige kuliko uniambie maneno. Unaona mambo mpaka inaharibu esteem yako. Mambo yenye yani I just wish hizo vitu zilirekodiwa, we play them uone wewe mwenyewe juu sasa. Yeah.
Baada ya kuachana, did you guys divorce like legally?
No, legally no.
Okay.
And I am not even in a hurry right now. But It's not like I'm going back there. No, I wouldn't go back. Yeah. No. Yes.
Done and dusted.
Oh yes. Because I tried sinili, I had gone for 8 months, nikarudi for 11 months, and it was dust. Niliona dust.
Aki.
Yes.
Ilikuwa worse kushinda jinsi kabla hata wewe kuondoka.
Yes. Oh yes.
Okay.
It was worse. Now, and the children, you see the children are growing. So ni environment gani hii tunataka watoto wa grow? Na vile yake nilikuwa na dreams. Ooh, I had dreams of the perfect life. So, ndio nakuuliza kama ingine ni uchawi, because enyewe nilikuwa na mipango kubwa. Mimi nilikuwa na mipango. Yeah. So ndio nikajiuliza, okay, nilikuwa nimejiweka hivyo vyote alafu this is what I get. 'Cause sometimes from ni hizi tu za mnaonana na mtu but nothing serious, baadaye unasema ama akikwambia vitu zingine unaambia, "Oh no."
Did you date before him? Mlipatana wapi?
Kwa church.
Okay.
Again, kwa church.
Oh. Okay.
Where he's an ordained clergy.
Ah?
This is a pastor bana. We are talking about a pastor here. You need to talk with reverence.
What?
Yes.
No.
Oh yes.
So hata hakuna mtu kanisani unaweza kumzungumzia kuhusu kitu unachopitia.
Sikuambia mtu, but after kutoka, let me tell you, the few people I talked to walikuwa wananiambia ati mwanamke ni kuvumilia. And these are pastors. Yes. The ones I talked to. But mmoja ni vile alikuwa close sana na yeye. So you see, you don't want the brother to be alone for the image and the picture.
Yeah.
Yes.
Ameoa, ana boma, ametulia nyumbani. Yeah.
Yeah.
We, Apora si Apora anasema vita no, Murife run. Na watu hawajaniambia Murife ni nini. Murife ni nini by the way? What is Murife? I don't know what Murife is, but I've been seeing that thing.
Me too, sija understand.
Anasema Kawira should open up and help others by telling what exactly happened. She's just beating about the bush. Okay, 8 minutes ago. Lakini inaonekana umeshafafanua ukisema umekuwa katika ndoa ya vita.
Nimefafanua. Mambo ni mengi, and for the sake of my children I wouldn't want to say all of them.
Yeah.
There are things worse than those ones. Hizo hata ni icing on the cake. Kuna mambo deep sana.
Okay.
Yenye hata nikisema hapa tuna, yeah, stima zinapotea.
If you're to date again, what kind of man would you date?
I don't think I would.
Umetoka kabisa, hutaki tena?
Unajua kitu yenye mimi uni discourage kabisa. Kama unatoa mtu kwa pulpit anakuja anakufanyia hivi, anakuwa James Bond. Sasa mpaka saa zingine unasema you wish ulimtoa kwa kaunta za bar. Ya, akipewa mbili tatu. Yeah. Sasa hiyo ndio uni discourage. Juu hawezi funua roho ya mtu hivi uangalie ndani. Because guys are actors out there. Ni vile tu hawana award. Yes.
Ulipoenda hadharani the first time ukizungumzia what happened, alichukulia vipi?
Yes. Sorry?
Ulipoenda hadharani na kusema kwamba wait, mimi nimetoka, siko kwa hii marriage because of XY, alichukulia vipi?
Sijui alichukulia vipi.
He's never reached out
Yeye unisalimia tu. Ananisalimia.
kwa WhatsApp?
Text messages.
Na he doesn't check on the kids. Zero money to the children.
Unajua, to me, I'm sorry to say, checking on the kids ni kutuma do. But now kuuliza wako aje,
Not necessarily hata kufika kuwaona.
mimi kuuliza wako aje, for now singetaka ukuje uwaone. You get? Juu ya issue fulani nataka iclarifyiwe. Either na koti ama whoever mwenye ata clarify.
Because I wouldn't want my children kuchukua vitu zingine zenye na yes. So until hizo vitu ziclarifyiwe ndio nitajua my children are safe. But sasa kupeana watoi wangu wenye ni innocent wajue mambo mengine, I wouldn't want.
Okay.
Yes. So mimi, as much as he would want to see them, I can say vizuri sana unless hayo mambo ya clarifyiwe, sababu these are innocent children, hawakuwa pale tukikutana.
But isn't that unfair for your children considering vita ni kati yako na yake? Umeelewa? Kwa hivyo si sawa kumnyima mtu nafasi.
Hapana, anaweza waona lakini si akiwa peke yake.
Yeah. Okay.
Yes.
You don't feel safe.
Yes.
Okay, watoto wakiwa na yeye peke yake.
Yes. Peke yao, no, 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 no.
Okay.
Peke yake, no.
Je, watoto wanaulizianga baba yao?
Hiyo hawajui, tulitoka huko wakiwa wadogo.
Oh, 2 years. Yeah.
Walitoka wakiwa wadogo. They can't relate.
Yeah.
But kukiwa na watu, tuseme for example tumeenda place kama tuko na polisi hapo, ni sawa. Sina problem. Mimi sina problem yoyote. But peke yake sijui ni nini ita happen. Yes.
Will this interview cause more trouble for you?
It could.
Okay. Are you not scared?
Kitu najua ni kwamba mimi ni Mungu nilinda. Najua mengi yamejaribiwa ama watu wametumwa wengi, but Mungu ndio unilinda.
Watu wa familia yake? Mama, baba?
Hana.
Okay.
Hao wengine hawajai reach out.
Okay.
Actually hata hawajauliza nilienda wapi.
Relationship yako na watu wa familia yake ilikuwa vipi?
Ilikuwa nzuri. But sasa nilikuja kurealize maybe haikukuwa nzuri, kwa sababu kama ilikuwa nzuri and you had someone left, unge reach out, hata ungekuwa unamchukia aje. But sasa kunyamaza inaniacha na maswali mengi sana. Maybe hii kitu hawakuitaka from the word go. They never even sent, yani ile flat kabisa, like nothing happened.
Letter to your younger self? Ungejiandikia nini? Nini ungefanya tofauti? Umeelewa eh?
Hey, ningejiandikia kibarua kingine.
Kipindi hiki ukipatiwa nafasi ya pili, ni kitu gani ungefanya tofauti?
Singeenda kwa hiyo function yenye nilimkuta. Hivyo tu, hivyo tu, by the way.
Kawira. Na ilikuwa kanisani.
Ilikuwa function ya church. That is the only thing. Juu haya mengine yote nimefanya vizuri. Juu hiyo tu ndio kitu ilinitatiza maishani. Na ndio imenirudisha nyuma sana. Umeijenga nyumba unafika huko, ama hizi something watu hucheza nazo, inafika huko alafu ina crumble, ina crumble to the ground.
Okay. Kwa mwanamke ambaye anapitia domestic violence anakusikiliza sasa hivi, okay, unaweza kumpatia ushauri gani?
Kimbia.
Wapi?
Kama bado una breathe, leave. I have several of them. Mwingine ananiambia ati oh, amesema anakuja ning'oe meno yenye alibakisha the last time alining'oa, oh sijui nini, na bado unakaa hapo ati because unataka aende ndio uweze kuchukua vitu. Let me tell you, hizo vitu unangoja uchukue hazitakusaidia. Mimi I left with nothing.
Yeah.
Nothing kabisa. Tulienda tukaenda mahali tulijificha, tulilala chini for a very long time. A very very long time. Na nikiwa nimeacha ma rooms na rooms and rooms. Tukaishi sana tukiwa tunateseka.
Mamako alisemaje?
My mom was very supportive sababu mama aliona drama zingine. There's a time alishuhudia vizuri sana, 2 times. And the first time she knew, and then when I went back, she was skeptical about it, but there's nothing she could have done. Juu mzazi ni hard sana kuambia usirudi. So when I went nika face music peke yangu, nikarudi. Bado akanisupport.
She is very supportive. Actually, my family is very supportive.
Okay.
Hey.
Okay. Do you feel judged? Maanake mara nyingi ndoa ikivunjika, mara nyingi mwanamke hulaumiwa sana. Unahisi kwamba kuna wakati mwingine unashutumiwa sana?
Yes and no. Juu so far so good. Unajua when I went public, si kusema mambo mengi kama yenye nasema hapa sahi. Nilinyamaza. But nikiangalia feedback za watu, niliona watu wanajua. Actually watu wanajua more than yenye najua.
What?
Yes.
How is that?
Yes.
Vipi?
Si wenyewe. The people wenye wana interact.
Inaonekana watu walikuwa wamemjua zaidi hata kushinda jinsi wewe ulivyomjua.
Yes. Kuliko juu kuna wale walimjua akiwa high school, kuna hao wenye wamegrow na yeye. So, again unajua mimi kuna mambo sikutakikana nijue. You get?
Kama gani mfano?
Si unafichwa mambo.
Mfano?
Mfano yenye mambo siwezi ongea.
Okay.
Mambo deep sana. So, yeah, so hiyo ndio imenisaidia. Cause kama watu wanamjua, unajua uhitaji kujielezea sana. Sana, sana, sana.
Okay.
Lakini hakukosi 5%, 10%. Hakukosi watu wake.
Yeah. Maneno yako ya mwisho Kawira tukimalizia?
Maneno yangu ya mwisho ni kusema wazazi wale watoto wao kwa environment yenye inafaa. Juu huyu mtoto akigrow anaweza kukublame vibaya sana. Na akikublame sioni kama utaweza kureverse hiyo mess yenye imeingia. And kama kitu haiwork, haiwork. Hata ushinde hapo umeweka cement bado italeak. Italeak. And marriage ni agreement ya watu wawili. Kama wewe tu ndio unataka iwork, haitawahi work.
Okay. Thank you.
Ni hayo tu kwa sasa.
Asante sana kwa hayo tu. Hayo machache.
Hayo machache na mengi.
I know nimekuwa naye Kawira. Unajua ni ngumu hata kusema jina lake la kweli because people don't know who that is. Sio eh?
Yeah, yes.
Hata mimi by the way nime struggle. Kawira, thank you very much. Kipindi hiki unasema unaigiza katika Vioja Mahakamani eh?
Niko Vioja Mahakamani. But I'm still looking for avenues za radio. I have a diploma in mass communication.
Okay.
And I have worked for radio before for like 3 years. And yeah, I also do corporate events, I MC, I do VOs.
Yeah.
Hayo ndio mambo. Those are the things that keep me moving.
Okay. Okay.
Yes.
Okay. All the best, my sister.
Thank you.
Focus in raising your children and yeah, kila laheri a day at a time.
Yes. Asante.
Yeah.
Yes.
Okay.